Odinga hii leo ametupa macho yake ndani ya msitu wa Mau, msitu ambao kwa miaka sasa umekuwa suala joto la kisiasa na kudai kuwa kuna njama ya kuathiri mazingira kuanzia msitu wa Mau hadi ziwa Victoria. Odinga amedai kuwa serikali ya Jubilee imeanzisha bwawa la Itare katika kaunti ya Kuresoi litakalo gharimu shilingi bilioni 30. Hata hivyo, kulingana na kiongozi huyo wa upinzani, mradi huo haupaswi kuendelea.
The project is intended to supply water to Nakuru and its satellite towns, Molo, Elburgon, Salgaa and Njoro.
Kulingana na Odinga, iwapo mradi huo utakamilika, mito kadhaa inayomimina maji yake kutoka msitu wa Mau ikiwemo mto Mara, mto Sondu, mto Gucha na mto Nyando itakauka.
Nafanya kule Murang'a. Juzi tulipoongea, viongozi wakachotwa, wakapelekwa mahali, wakatishwa.
Rais Uhuru Kenyatta tayari alikuwa amepaka tope taarifa ya Odinga kabla ya kusomwa, akidai kuwa ni njama ya kuwachochea makabila fulani kutoka kaunti ya Nakuru, kaunti ya Bomet na Kericho, suala ambalo Odinga amelikana vikali.
Ako kule town akiitisha press conference akiambia watu ya Kericho na Bomet, oh, mnajua kuna project ingine, damu ingine inajengwa huko, ikijengwa hiyo maji inapelekwa Nakuru, nyinyi mtakosa maji.
Me trying to use this to incite the people, nothing could be further from the truth. I have no reason to try to benefit from this, but I have serious concern.
Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.